Afrika, bara lenye historia tajiri na changamoto nyingi za kisiasa, linaendelea kuwa nyumbani kwa viongozi waliodumu madarakani kwa miongo mingi sasa. Baadhi ya viongozi hawa wameendelea kushikilia madaraka kwa muda mrefu, huku wakikumbana na maoni tofauti kutoka kwa wananchi na jamii ya kimataifa kuhusu uongozi wao. Viongozi hawa wamejipambanua kwa mitazamo tofauti kuhusu utawala na maendeleo ya mataifa yao, lakini pia wanakosolewa kwa kuyumbisha mchakato wa demokrasia katika nchi zao kwa kubadilisha katiba, kuzuia upinzani na hata wengine kwenda mbali kudhibiti vyombo vya habari. Hii hapa ni orodha ya viongozi watano kati ya wale wengi waliopo madarakani hivi sasa ambao wamekaa kwa kipindi kirefu zaidi. Nambari 1 inashikiliwa na Teodoro Obiang Nguema Mbasogo ambaye ni rais wa Equatorial Guinea. Huyu anashikilia rekodi ya kuwa mtawala aliyekaa muda mrefu zaidi madarakani. Rais Obiang Nguema alichukua hatamu ya uongozi wa nchi hiyo kupitia mapinduzi ya kijeshi mnamo mwaka 1979. Makundi ya kutetea haki za binadamu, kulingana na ripoti, yamemtaja rais huyu aliye na umri wa miaka 77 kuwa kiongozi katili zaidi barani Afrika. Ni rais wa Equatorial Guinea ambaye ameshikilia madaraka tangu kumpindua mjomba wake Francisco Macias Nguema. Mbali na Afrika, Mbasogo anashikilia rekodi ya dunia kwa kukaa ikulu kwa muda mrefu zaidi. Mwezi Disemba mwaka 2017, ripoti zinadai kwamba serikali ilinusa mapinduzi, na kwenye taarifa walidaiwa kutibua jaribio hilo lililopangwa na wapinzani wake waliotorokea mataifa ya kigeni. Na mwezi Juni mwaka 2019, wakati akisherehekea miaka 40 ya urais wake, watu 130 walionaswa kuhusika na jaribio la mapinduzi walihukumiwa kifungo cha miaka 96 jela. Rais huyu kwenye historia amekuwa akishinda uchaguzi kwa kishindo cha mpaka 90% kila uchaguzi. Nambari 2 inashikiliwa na Rais Paul Biya ambaye anashikilia nafasi ya pili kwa kukaa madarakani kwa muda mrefu zaidi barani Afrika na ndiye rais mzee zaidi duniani. Paul Barthélemy Biya Bimasonto amezaliwa Februari 13 mwaka 1933, mwanasiasa wa Cameroon anayefanya kazi kama rais wa Cameroon tangu Novemba 6 mwaka 1982. Rais huyo ana miaka 92 hivi sasa na ametajwa rasmi kuwa kiongozi mkongwe zaidi duniani. Rais Biya amekuwa madarakani kwa zaidi ya miongo minne, yani mihula 7, na amesema atagombea tena muhula mwingine katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025. Biya ameongoza Cameroon kwa muda mrefu sasa baada ya uchaguzi wa mwaka 2018 uliokuwa na upinzani mkali na ambao matokeo yake yalipingwa na upinzani. Mzaliwa wa kusini mwa Cameroon, Biya aliibuka haraka kama mtumishi wa serikali ya Rais Ahmadou Ahidjo mnamo mwaka 1960, akihudumu kama katibu mkuu wa ofisi ya rais kutoka mwaka 1968 hadi 75 na kisha kama waziri mkuu wa Cameroon kutoka mwaka 1975 hadi 82, na alimfuata Ahidjo kama rais baada ya rais huyo kujiuzulu kwa ghafla mnamo mwaka 1982. Alifaulu kuondoa wafuasi wa rais huyo na hivyo kuimarisha utawala wake zaidi. Nambari 3 inashikiliwa na Rais Denis Sassou Nguesso. Ni rais wa Jamhuri ya Kongo kwa miaka 34 mfululizo, lakini pia aliwahi kuwa rais wa taifa hilo kati ya mwaka 1979 hadi 92, baada ya karudi tena mwaka 97 baada ya kumalizika kwa mapigano ya kiraia na kuendeleza utawala wake unaofikia miaka 41 hivi sasa. Lakini ameripotiwa kutarajia kugombea tena muhula mwingine uongozini katika uchaguzi wa mwaka 2026. Rais Nguesso mwenye umri wa miaka 82 alifanyia katiba mabadiliko mwaka 2015 na kuondoa kikomo cha awali cha umri wa miaka 70, na hii ni kwa rais, na kuongeza idadi ya mihula. Maandamano ya kupinga mabadiliko hayo yalisababisha serikali kuweka sheria kali zaidi kuwakabili wakosoaji, huku rais huyo akishutumiwa kwa madai ya kuminya uhuru wa kujieleza. Kulingana na ripoti, wachambuzi wa mambo wanasema huenda Rais Nguesso akashinda kwa urahisi uchaguzi wa mwaka 2026 kutokana na upinzani uliogawanyika na viongozi kukosa kujiamini. Rais huyo ameingia orodha ya marais waliohudumu katika kipindi kirefu zaidi madarakani, huku uongozi wake ukistahimili mapinduzi ya serikali ambayo yameshuhudiwa katika mataifa jirani ikiwemo Mali, Burkina Faso, Niger na Gabon.
Nambari 4 inashikiliwa na Yoweri Kaguta Museveni ambaye yeye amekaa madarakani kwa miaka 39. Unaweza kumuita mzee au babu. Amekuwa rais wa Uganda tangu mwaka 1986, muda unaomfanya kuwa kiongozi wa nne aliyetawala kwa muda mrefu zaidi Afrika, huku akishikilia nafasi ya kwanza kwa Afrika Mashariki. Museveni aliingia madarakani Januari 1986 baada ya kuvishinda vita vya ndani chini ya kundi la National Resistance Movement iliyofuta utawala wa Milton Obote na makundi ya Idi Amin Dada Oumee. Museveni mwenye umri wa miaka 81 aliomba tena wananchi wake kumchagua kwenye muhula ujao wa mwaka 2025 na kuamini kwamba ndiye mtu pekee mwenye uwezo na ujuzi wa kuongoza Uganda na kupuuza wito wa kustaafu, huku wakosoaji wake wakionya kwamba amegeuka kuwa mtawala wa kiimla kwa kuwa hana upinzani wa maana hata ndani ya chama tawala cha National Resistance Movement. Rais Museveni alipokelewa na umati mkubwa wa wafuasi alipokwenda kuchukua fomu za uteuzi katika makao makuu ya chama jijini Kampala. Ripoti mbalimbali zilimuonyesha kwenye vyombo vya habari. Museveni alichukua madaraka kwa mara ya kwanza kama kiongozi wa waasi mwaka 1986. Tangu hapo ameshinda uchaguzi mara 6, ingawa chaguzi za hivi karibuni zimegubikwa na vurugu na madai ya wizi wa kura. Mpinzani wake mkuu katika uchaguzi uliopita ambao ulitamba sana kimataifa na kitaifa ni Robert Kyagulanyi. Pia ametangaza nia ya kugombea katika uchaguzi uliopangwa kufanyika Januari 2026.